Yes, miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kuchukua nafasi kwenye upande wa burudani, baadhi ya watu wanajiuliza hivi ilikuwaje Diamond akatoboa kimataifa? By the way, limekuwa ni swali fulani ambalo watu walimejiuliza zaidi na zaidi, ni kitu gani ambacho Simba kimempa mafanikio kwa upande wa kimataifa? Sasa baki na mimi Ruge the Great muda wote nitakujuza ni kitu gani ambacho kilimfanya Simba la Madangote aweze kuvuka mipaka ya Tanzania. Nikwambie kwamba wakati Diamond Platnumz alikuwa tayari anafanya vizuri Tanzania, bado alikuwa hajavuka mipaka kwa nguvu kubwa ya kimataifa. Oi, kisha akaachia remix yake ya My Number One akimshirikisha Obio Davido kutoka pale West upande wa Nigeria, na hapo ndipo mlango wa Afrika nzima ulifunguka kwa Simba la Madangote. Guess what? Kwa nini kolabo hii ilikuwa game changer? Oi, nataka nikwambie kwamba kwa sababu kipindi kama hicho hapo Davido tayari alikuwa superstar kwa upande wa Nigeria na nje ya mipaka ya Nigeria, akiwa na hits kibao kama Demi Duro. Ukikumbuka ngoma kama hiyo hapo ilikuwa released mnamo 2012, akaachia ngoma lake vile vile hit kama Back When ambapo ilikuwa released 2011. Ngoma zote kama hizo hapo zilikuwa ni hit, au sio bwana? Vile vile nataka nikwambie kwamba 2012 ilikuwepo gomo la Ekro ambalo lilifanya poa sana. Ipo Gobe ambapo ilikuwa released 2013. Kuna ngoma ya Skelewi 2013 vile vile ilifanya poa sana by the way kwenye upande wa kimataifa. Hata mwaka 2014 Obio Davido tayari alivyoingia kwenye remix ya My Number One alileta attention kubwa kwa upande wa West Africa na kuunganisha masoko mawili makubwa, East to West, au sio bwana? Pale kwenye verse yao anakuambia Tanzania to Lagos. Nadhani ndani ya muda mfupi wimbo ukasambaa Afrika nzima kutokana na ukubwa ambao Davido alikuwa nao. Sasa you know what, mshikaji wangu, katika My Number One ngoma remix kama hiyo hapo haikuwa remix tu, bali ilikuwa strategic movement kwa Simba Diamond Platnumz. Na kwamba good thing ni kwamba Diamond Platnumz hakubadilisha identity yake, alibaki na ladha fulani hivi ya Bongo Flava ya lugha ya Kiswahili, tofauti na kolabo nyingi za wasanii wengi ambao hubadilisha style ili waweze kufiti kwenye soko la muziki. Also bwana, we know kwamba Diamond kwenye exclusive interview ambazo amewahi kuzifanya anaamini kwamba kuimba Kiswahili kuna uwezekano mkubwa kuwa na manjonjo fulani hivi, kubadilisha ladha na kuleta kila ambacho kinastahili kusikilizwa na watu waga wanavutiwa zaidi mashairi yake ya Kiswahili, namna ambavyo ana flow, vina na verse vile vile, bila kusahau melody. Nataka nikwambie kwamba kolabo nyingi ambazo amezifanya Diamond ameonekana kushine moja kwa moja kutokana na kile ambacho ameweza kukiita ni ubunifu, yani Kiswahili, au sio bwana? Sasa My Number One remix kama hiyo hapo ndiyo kolabo ya kwanza ya Diamond Platnumz na msanii wa nje ya Tanzania inayotambulika na iliyobadilisha muziki wa Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa kwa upande wa kimataifa. Sasa ukirudi kibongobongo ni kwamba kwa hapa nyumbani tunakumbuka tobo la Diamond, ngoma lake la kwanza ambalo limetoa kimasomaso, ngoma ya Kamwambie, bonge moja la track ambayo ilifanya poa sana pale minamo ya 2009, then akaimarisha jina lake vizuri kwenye Mbagala. Vile vile akachapa ngoma Nitarejea. Ngoma hiyo ilikuwa released mnamo 2011 na ilipofika 2012 nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava akaachia ngoma Nataka Kulewa plus Moyo Wangu, miongoni mwa tracklist ambazo zilifanya poa miaka fulani hivi, and then akaendelea kudominate kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Game nzima akaweza kuiweka kiganjani. Nataka nikwambie kwamba kwa mwaka 2013 alizidi kufanya poa sana kwa kutoa hit song kama number 1. Baada ya 2014 ndipo akaja na International Brought Thought My Number 1 remix ya Fit Davido. Oi, kolabo hii haikuwa kubwa tu bali ilikuwa ni hiti kweli kweli. Ilikuwa ni turning point ya Bongo Flava kwenda kwenye upande wa Afrika nzima. Hii ilikuwa si bahati bali ilikuwa ni movement, we call it move ya kimkakati iliyobadilisha kila kitu. Mpaka sasa hivi Diamond ukitaka kumshika basi make sure kwamba mpo wasanii sio chini ya 15.
Kimataifa anazidi kufanya poa sana, na right now amevuka upande wa bara la Afrika, anafuata kolabo kubwa kwenye upande wa kimataifa. Kolabo yake kubwa ambayo ameifanya zaidi, utalikumbuka goma la Waka Waka ambapo alimshirikisha nguli wa rap wa old school, yupo pale Rickross the one and only ambaye alizidi kufanya poa sana, lakini uweze kumsahau Jason Derulo kwenye Komasava, ngoma ambazo zimevuka internationally zaidi kimataifa na kimataifa. Sasa alipogoma vile vile la Meliu ambapo alimshirikisha Neo, miongoni mwa track ambazo zinazidi kufanya poa sana teli nao. Sasa by the way, ilikuwa namna gani ambavyo Simba aliweza kutoboa kimataifa? Watu wanajiuliza kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ya hit kama hii hapa, nguli huyo kimataifa aliwezaje kuchana? Na wakati wa record session by the way walipitia kipindi fulani hivi ambacho kilikuwa ni kigumu. Yes, huyo ndo alikuwa Davido. Time ambayo wanarekodi verse yao walipitia kashikashi fulani hivi ambazo zilikuwa zinapitia wakati mgumu sana. Sasa niambie maoni gani ambavyo nguli huyo Obio alivyodondosha wino wake kwa Kiswahili time ambayo Diamond alihangaika kumshirikisha baadhi ya verse ili aweze kuzisikia na aweze kufanya poa sana. This is The Rain Media. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe and then utazidi kuwa kwanza kupata kile ambacho unastahili kwenye upande wa kimataifa. Guess what? Luge the Great ni kwa nyuma ya kipaza hapa kwa kuambia ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi kubwa kwenye upande wa burudani. Big time. Peter.